Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimechapisha taarifa yao leo Jumanne ya tarehe 21 mwaka 2023. Taarifa iliyokwenda kwa umma kuwa tamko la kulaani kusimamishwa kiholela kwa wakili Mpale Mpoki na tishio kwa mawakili wa kujitegemea nchini. Taarifa hiyo imeweza kutiwa saini na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje. Naomba nikusomee kile ambacho kimechapishwa kwenye taarifa hiyo. Ni tamko la kulaani kusimamishwa kiholela kwa mawakili Mpale Mpoki na tishio kwa mawakili wa kujitegemea nchini Tanzania. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepokea kwa masikitiko taarifa ya kusimamishwa kiholela kufanya kazi za uwakili iliyomkumba wakili mwandamizi Mheshimiwa Mpale Mpoki ambaye alikuwa akiongoza jopo la mawakili wa utetezi katika shauri la kinidhamu linalomkabili wakili Boniface Mwabukusi mbele ya kamati ya maadili ya mawakili iliyoketi tarehe 20 Novemba 2023 katika Mahakama Kuu Division ya Ardhi Dar es Salaam mbele ya Mheshimiwa Ntemi Kilekamajenga, jaji mwenyekiti wa kamati. Aidha, chama kimeshtushwa na kikalaani mikakati iliyoashiria ni ya ovu ya serikali kupitia kwa mwanasheria mkuu wa serikali na sasa imedhihirika kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mawakili na kupitia baadhi ya majaji wa mahakama kuu kwa nyakati tofauti kuendeleza vitisho dhidi ya mawakili wanaotumia haki yao ya kikatiba ya kutoa huduma ya uwakilishi mahakamani na wakati mwingine kutoa maoni mbadala, kutishiwa kuondolewa kutoka katika orodha ya mawakili Tanzania. Taarifa hiyo inaendelea pia ikisema chama wameamini hii siyo tishio tu dhidi ya wakili Boniface Mwabukusi au wakili Mpale Mpoki na jopo lake lote, bali ni tishio dhidi ya taaluma ya sheria na mawakili wote nchini Tanzania na tishio dhidi ya vyombo vya utoaji haki Tanzania. Tunafahamu kwamba njama hizi zilianza na kuondoa uwakili kwa wakili Fatma Karume ambaye mpaka sasa hajarudishwa uwakili wake, wakili Edison Kilatu, wakili Jebra Kambole na mawakili wengine ambao wameshtakiwa kwa nyakati tofauti ili kuwatisha mawakili wawe wanaiabudu serikali hata pale ambapo inakiuka utawala wa sheria. Ikumbukwe kwamba Tanzania imeridhia mikataba na matamko mbalimbali ya kimataifa ikiwemo tamko la Umoja wa Mataifa la tarehe 7 Septemba mwaka 1990 mjini Havana, Cuba, ambalo liliweka sharti kwa mamlaka za serikali kuwalinda mawakili dhidi tishio lolote la kiusalama wanapotizama wajibu wao. Chama kimetamka mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mawakili Mheshimiwa Ntemi Kilekamajenga jaji kuwajibika kwa kujiondoa katika nafasi yake ya mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mawakili ili kuruhusu jaji mwingine kuendelea kusikiliza shauri husika. Pili, kinawashauri mawakili wote Tanzania na chama cha mawakili wa Tanganyika yani TLC kutumia vikao vyake vya kikatiba na kama maafisa wa mahakama kwa mujibu wa sheria ya mawakili kuchukua hatua za dharura kuhami wanachama wao wanaoonewa na serikali na kuhakikisha kwamba uamuzi wa Jaji Ntemi Kilekamajenga unafutwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania. Katika taarifa yao, Chadema wakamaliza kwa kusema kwamba tunasisitiza kwamba mahakama inatakiwa kuwa sehemu ya kutoa haki bila upendeleo wala kuonea watu, ili jamii inapoonewa iwe na imani kuwa wakikimbilia mahakamani watapata haki bila kujali aliyoonewa kaonewa na mtu wa taasisi gani. Hiyo taarifa imetolewa kama nilivyosema hapo awali leo Jumanne ya tarehe 21 Novemba 2023 na ikatiwa saini na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa chama cha Chadema. Chama kimetoa taarifa hii kwa mamlaka za makao makuu ya chama hicho kilichopo mtaa wa Fipa Kinondoni, SLP 31191 Dar es Salaam, Tanzania, nyumba namba 170. Mawasiliano yao na email na kila kitu wamechapisha kwenye taarifa hii ambayo imesambazwa katika njia ya maandishi na kuchapishwa kwenye kurasa zao. Una maoni gani katika hili? Wakati huu ambapo tayari mkataba ushaweza kusainiwa, mkataba wa bandari umeweza kuibua mengi.
Hasa pale ambapo tumesikia wakili Mwabukusi kuna baadhi ya kauli amezitaja zimeonekana zinamvua hadhi ya kuwa wakili kutokana na jinsi ambavyo amezungumza kuelekea kwa spika wa bunge. Kipi ambacho unadhani kinaweza kikawa nyuma ya pazia katika hili? Ipo mifano imetajwa kwa mawakili wa nyuma kama Fatma Karume na wengineo. Wewe unadhani kuna hoja gani pana ambayo inaweza ikaibua mjadala chanya